Wakati wanaondoka, waliondoka wakiwa na watu wengine, lakini kumbukeni huyu mama wakati wanaondoka alikuwa hajazaa. Mke wa nani? Mke wa nani? Wa Hud, ambaye ni nani? Alikuwa ni kiongozi wa kimila kwa wakati huo, kutoka ukoo wa nani? Ukoo wa
Kashmir.
Ukoo wa nani?
Kashmir.
Kashmir. Yeah, kumbe uko makini eh? Kutoka ukoo wa Kashmir. Wakati wameondoka, mkewe alikuwa hajafanikiwa kupata uzao. Sasa walivyoondoka, wameenda, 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 wakakimbilia wapi? Mashariki ya mbali. Walikimbilia mashariki ya mbali. Na huko mashariki ya mbali walikokimbilia kukaonekana inabidi sasa wagawane njia. Maana wakati wameondoka huyu Hud, kumbuka si safari walitembea siku moja au siku mbili. Katika matembezi Hud alijitwalia mke mwingine kati ya wale waliofukuzwa nao. Alipojitwalia mke mwingine, wameenda, ikaonekana yule mwanamke yeye tayari ana watoto. Kwa hiyo ikabidi wagawane. Wangapi wanafuatilia vita ya Israeli na Palestina? Wangapi walishawahi kufuatilia hiyo vita? Mliona inaisha? Wangapi mmefuatilia hiyo vita? Wale ni wakoo wa Wahudi, Wayahudi. Ndio maana leo naambia Wayahudi ni watoto wa Hudi. Wengine wakapewa njia waelekee Palestina, wengine wakapewa njia waelekee Israeli. Na katika hiyo hatua wakaanza kusambaa katika kuishi kwao. Nendeni mkaangalia Wahindi na waambia na hao Wayahudi, muone na Wahindi wana tofauti gani, ndio mtajua ninachokisema ni kitu gani. Kwa alipojitwalia mke katika hao, baadaye huku huyu mke ambaye hazai akapita njia hii, huyu mke ambaye anazaa aliyezaa watoto 12 akapita njia hii. Na huyu ambaye hazai baadaye naye akapata uzao, ndiye aliyewazaa huyo nani mnaita Mansur, ambaye kwa lugha ya Kikristo ndio huyu mnamuita Habili na Kaini. Na katika uzao wa hao ikaonekana wamezaliwa ngapi? Mwanamke, mwanamume, mwanamke, mwanaume, mwanamke. Na katika kuzaliwa kwao ikatokea nini? Kwamba wameoana, huyu amemoa kaka wa huyu, huyu amemoa kaka wa huyu. Katika kuoana, huyu akaona huyu dada yake aliyeolewa na mdogo wake ni mzuri sana, akamuua ili wote wawe wa kwake. Lakini baadaye ule mzimu, sina naeleweka nikisema mzimu, ukamtokea mkewe. Yani mimi mmeniua mke wangu, mzimu wangu unamtokea, unasema nenda ukamwambie kwa nini ameniua. Ule mzimu ulipomtokea, Biblia wakaandika hivi kwamba Mungu akajitokeza akamuuliza, kwa nini umemuua Habili nduguyo? Kumbe ni mzimu. Kwa nini umemuua Habili nduguyo? Kilichoendelea pale, huyu mke wa huyu aliyekufa alimwambia, maana hao ndo akina Adonai na akina Jehovamu. Na hata hivyo mama yao alipoacha mwili, baba yake alipoacha mwili walikuwa hawajakuwa, yani alipokufa mama yao alipoacha mwili walikuwa wameshakuwa, ile hawajui wanazikaje. Si kama naeleweka? Kwa hiyo walichokifanya wakamtupa tu hapo nje, si hawajui, maana mwanzo walikuwa na kura zao hawajui hata kuzika wanazikaje. Sasa wakati wamemtupa nje, akawa analiwa na ndege, wanaona. Lakini wakati wale ndege wakila ule mzoga, ndege wale nao wakahitilafiana, si unajua tena viumbe. Wakadonoana, wakadonoana, wale kunguru wakadonoana, wakadonoana, mmoja akafa. Alipokufa yule kunguru akamchukua akaenda naye, akafukua hivi, akamfunika yule kunguru, akasema oh, kumbe ni hivyo. Nao akamchukua mama yao akaenda kumzika. Hivi mnajua wakati ninapokuwa inafika hatua mimi Biblia naiona kama kitabu cha kawaida sana, lakini kilichoandikwa kwa lugha ya mafumbo. Nimesoma vitabu vingi sana kiasi ya kwamba hizo mythology, yani hayo mafundisho ya historia ambayo wamekuwa wakifundishwa na kufunzana, mimi nilishayapitia nikayaona waliyatoa wapi. Ndio maana hata wanaposema Yesu ni story ya Waafrika kabisa. Na kumbukeni, story sio ukweli. Si mnanielewa? Story sio ukweli. Ila historia ni ukweli. Sayansi ni utimilifu. Sayansi ndio ukweli kabisa. Maana naposema hawa watoto waliokuja kuzaliwa katika kizazi hiki, kisayansi DNA zao ni ndogo sana. Na ndiyo maana ukifanikiwa kumpata mtoto aliyezaliwa mwaka 1985 ana vibrate kwenye jambo linalomhusu, aro huyo mheshimu. Kwa sababu 1985 kwanza hicho kizazi wanakuwa haraka. Yaani unaweza kukutana na limama ukamwambia shikamoo, akakwambia marahaba, lakini mbona kama huyu ameniamkia lakini ananizidi. Halafu kiulize, kilichofanyika ni nini? Chanjo zilizochanjwa mwaka 1985 na nyuma ya hiyo miaka ni tofauti. Sasa kitu kingine cha ziada zaidi ni waliozaliwa mwaka 2010. Chanjo za 1985 kuja mpaka 2010 ni sawa. 2010 mpaka leo hii 2023, wenye miaka 23 kushuka chini, chanjo yao ni chanjo ambayo sio ya kawaida. Yaani wao mpaka kuvibrate kwenye frequency ya asili ni kazi ya ziada sana. Kwanza watukutu huwa sio waelewa. Ukimuuzi sana ubongo unachemka na tamana jinyonge. Ubongo unachemka kabisa na tamana jinyonge au kunyonge wewe. Utafikia na nguvu. Lakini mtu anajiuliza hivi hiki kizazi kimekuwaje? Kumbe mnaishi na adui ila hamjui. Kwa sababu zile chanjo mnazochomwa sisi tunaziassess, tunazijua. Yaani unaweza kuongea naye vizuri vizuri kabisa, lakini mnapokuja kwenye hasira, aro hasira itampanda, utafia anaweza akakupiga akakuua kabisa. Mpaka unajiuliza huyu mtoto nikimpiga nitamuua. Maana hasikii. Yaani bora umpige analia anatenda hivyo hivyo unavyomkataza. Kwa nini? Kuna hatua ambazo wao wameingizwa kwenye mfumo ambao unajua lengo kubwa. Madini yaliyotajwa kwenye grupu jana yalikuwa ni madini gani? Wangapi mmeingia kwenye grupu jana jioni? Tena utakuwa ulituma wewe bana. Sio wewe kweli uliyetuma California. California. Sio wewe uliyetuma yale madini kwenye grupu au ni nani? Ah, nimekumbuka ilikuwa ni kwa Kiingereza. Ilikuwa ni kwa Kiingereza. Yule Nigeria akiwa anazungumzia juu ya habari ya madini ya California. Amesema gramu moja inauzwa dola ngapi? Hebu tuangalizieni kwenye group. Na hayo madini yako Afrika tu. Kuwekeza miaka 2000 kukuondoa wayachukue vizuri ni kitu cha kawaida. Hivi mnajua tunakoelekea mzungu na Mwafrika watakuwa hawaoani? Tunakoelekea mzungu na Mwafrika na Mchina watakuwa hawaoani. Mimi nimekaa nchi nyingi sana duniani. Hautakuja kukuta kapo ya Mchina na mzungu, labda mateja. Hawaoani, hawafungamani. Hautakuta kapo ya Muhindi na mzungu, hawafungamani. Lakini sisi wa Afrika ndo tunajichomeka tu, si tuna shida. Si tuna shida. Hautazikuta hizo kapo. Wapo, si kwamba hawapo. Ila ukifuatilia utagundua kati ya hawa kuna mmoja anamnafikia mwingine. Aidha mke au mume anamnafikia mwingine. Lakini si kwamba ndo ile kivile, si unajua? Kama sisi vijana wetu, hata sisi tunaoa wazungu, si kwamba tunawataka sana, ila wana hela. Tunakaa nao tusapoti kimaisha. Lakini mwisho wa siku hakuna anayeenda kabisa eti nimeolewa na mzungu anampenda kabisa eti my baby si nini, mnapiga selfie alafu unasambazia rafiki zako. Kwanza anakucheka. Mzungu mwenyewe anakuzidi umri alafu na post post na post kitu gani? Na wazungu ni wajanja, wakija hapa hawahangaiki na mtu anayelingana naye. Watafuta tudogo dogo. Sasa utaliposti libabu mpaka unaona hai basi sasa hapa. Sasa mimi nimeenda tu, yani da, yani maisha magumu. Kwa hiyo kuwekeza kwenu kwa miaka 2000, unajua miaka 2000 sio mingi. Mnaiona mingi kwa sababu maisha ya kuishi kwetu sisi ndani ya mwili ni miaka michache sana. Kitabu kimoja kilichofutwa kwenye maandiko ya Biblia kinachosema kitabu cha Enoch kilisema miaka ya kuishi ni mingapi? Baada ya kukengeuka, tulipopokea wale malaika wa nuru na malaika walio na shida, baada ya kuwa uovu umeshakithiri sana. Nimewaambia walishukia mlima gani? Au sijasema? Mlima ni Hermon. Mlima wa Hermon ndipo waliposhukia malaika zaidi ya 200.
Wakiongozwa na malaika watatu wenye nguvu. Malaika hao walikuwa wanaitwa jina gani?
Barkieli.
Na wewe mwingine alikuwa anaitwa nani? Samiazas. Mwingine? Jamani ndugu zangu, si tulikuwa wote Jumamosi au mlikuwa mmefumba macho? Au mlikuwa mmefumba macho? Eh? Mama mwingine yule mchawi. Ya, Arumaro. Kwa kila aliyeshuka alikuja na jambo lake. Alikuja na jambo lake. Hao ndio walikuwa viongozi. Lakini mwisho wa siku ikafika hatua sasa watu wameona maisha ni kama, yani kama duniani imekuwa haina ladha tena. Malaika wamekuja na ameshakwambia tumetumwa na Mungu. Kwa hiyo inabidi utusikilize sisi. Zaidi ya malaika 200 walishuka. Maana hivi nilivyosema kushuka, wangapi tulikuwa wote Jumamosi? Kwanza nyosheni mikono yenu, najua ni nani muulize swali. Haya. Nilisema kushuka maana yake ni nini? Tuanze na huyu. Maana niliwaambia ninaposema kushuka, mseme nasema ameshuka kutoka mbinguni. Na walishukia mlima Hermon. Sio kushuka kutoka mbinguni. Kushuka nilisema maana yake ni nini? Nilisema hivi, tuko ndani ya tumbo la mbingu. Unapokuwa umepanda gari ikiwa unapanda mlima, ukishukia kwenye ule mlima, si unakuwa umeshuka? Au unakuwa umefanya nini? Maana ukishukia Marekani, kumbukeni dunia imekaa kama mfumo hivi. Kwa hiyo mkishukia Marekani, maana yake mtatambaa, mtakuja mpaka Tanzania. Lakini mnakuwa mmeshukia Marekani, mmetoka wapi? Kwa hiyo mwisho wa siku hayo yote ni ya kutafakari na kufuatilia kwamba sasa mnaposema walishuka, au ndio walishuka kutoka mbinguni? Maana mnaposema malaika 200, zaidi ya 200 walishuka wakiwa wanaongozwa na hao viongozi, maana ni nini? Lakini nikisema haya pia wengine bado wanaona kama historia. Ndio maana kitabu cha Enoko walikifuta. Kilikuwa na tusirisiri twingi. Unajua vitabu vyote vilivyokuwa na siri walivifuta, yani vinavyoeleweka haraka walivifuta. Wao wanataka kuandikia tu kile kwamba Musa vua hicho kiatu. Halafu Waislamu wakishasikia hivyo msikitini wanatoa viatu wanaingia msikitini. Wanasema sio kiatu hicho, dhambi. Mafundisho ya kiroho kwa njia ya hadithi, coded language, lugha ya mafumbo. Wanasema kwamba Adamu akamjua mkewe. Lugha ya nini? Ya mafumbo. Lakini mwisho wa siku maana ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kwamba ile lugha inayofundishwa hawataki watu wawe kuelewa. Ndio maana waliofanikiwa kuwini vizuri, na ndio maana naona waumini wao wametulia na wametulia kweli kweli ni Waislamu. Kwa sababu lugha wanayofundisha waielewe. Mpaka wakwambia jambo ndio utasema kumbe Mungu anasema hivi. Maana wasichosema utajuaje? Wewe unajua Kiarabu wewe kinani? Korani wewe unaijua wewe lugha ya Korani? Kwa hiyo mpaka yule mtumishi alichokuambia ndio unachokielewa. Na kama ulipita madrasa ndio unaweza ukafaa kuuliza, okay, sasa mmesema tutakapokuwa tumeenda peponi, mlo wa kwanza tutakula maini ya samaki. Sema ni maini ya samaki Sasa nani atatupikia? Maana wote si tumeenda, au ni wake zetu hao watafika kule wanavaa vazi la upishi, tunaendelea na maisha. Jibu linakuja kwamba hapana, mtapikiwa na malaika. Waliambia watapikiwa na malaika, alafu hao malaika watakuwa na kimo fulani hivi cha miaka 19, sijui waliandika pale. Jamani, unajua vitabu vimeandikwa mambo mengi ambayo kila mtu angeelewa, tungehoji sana na tungekuwa tulishaelewa muda mrefu sana. Lakini wengi hawafuatilii, wengi tu akishaambiwa wamerithi dini, wengi wamerithi dini ila hajui historia za dini zao. Na ndio maana najaribu kugusagusa vitu vingi vingi ili nikufanye kichwa kichemke uanze kufuatilia. Jamani, tumebakisha miezi mitatu tu tunamaliza darasa la tatu. Ndio maana wagusisha kidogo na masomo ya darasa la 4. Na waeleza malaika wameshuka na walikuwa wengi. Mmetaja watatu, sivyo? Mmetaja kina Samiazas, kuna Barkieri, kuna Armaro, kuna Arakiba, Kokapier, Ramier, Ramir na Bara. Ni mmoja kati ya malaika walioshuka wakiwa na malengo tofauti tofauti. Na kati ya hao malaika, wengine malaika, acheni majini, wengine malaika walikuja kufundisha uchawi. Armaro kazi yake ilikuwa ni hiyo tu, hakuwa na kazi nyingine. Ila taaluma za mifumo ya tabia anga na hii tunaita unajimu Barikieli ndiye aliyefundisha watu. Watu wameshakiuka kwa jinsi ya namna ilivyo. Ikafika hatua wakaamua kutengeneza mfumo kwamba hasa watu wanaumwa, hawajui wajitibu kwa njia gani. Nani aliyefundisha watu kutumia dawa za asili?
Samia.
Samia Azaz ndiye aliyefundisha watu. Barikieli alifundisha mambo ya anga, tabia ya anga. Lakini haya yote mtu anaweza kaniuliza, wewe unayatoa wapi? Hicho kitabu basi na sisi tupeni tusome jamani. Na sisi tunatamani hicho kitabu kiwepo tu tunakiona. Jamani, sio kitabu. Ni sawa na hivi mnavyopata taarifa. Unajua taarifa sisi tunazoenda nazo ni zile tulizozifanyia utafiti, fact wanaita. Ndio maana hata kwenye Biblia tunatoa fact mle zinatumika. Kwenye Quran tunatoa fact na zinatumika na zinatusaidia. Si kitabu labda kimeandikwa. Kwa mfano kama hivyo vitabu ninaletewa kwa baada ya kuyazungumza. Kwa mfano kama hivi ninavyozungumza, watu wakishasikia, malaika zaidi ya 200. Alo, mfalme Mongo huyu. Akiingia Google pap, anaandika tu. Yaani hata usihangaike kuandika malaika zaidi ya 200. Wewe andika tu hayo majina ninayokupa. Unashangaa kwenye Google yanaingia. Alafu unaanza kuangalia what is the source. Source unakuta ni vitabu vya kale sana ambavyo huwezi hata ukipata leo. Unajua kwenye Google kuna watu wana simu wanasema simu janja, smartphones, lakini hawajui kuzitumia. Wao wanaangalia tu wale wanaoangukia kwenye vyoo, wanaoangukia kwenye maji, wanacheka, wanaangalia wale wanaogongana na gari, mwingine anaanguka eti wanasema kwenye gari kambwa eti kanapita na kaa hivyo anaangukia kwenye kioo cha mtu. Wale tu ndio wanaoangalia, lakini simu janja zitusaidie kujifunza. Zina mengi, Google ina mengi. Yaani kama hivi ninavyo hapa, huu ni msingi. Mfano unaweza kaamua, okay, amesema juu ya habari ya Kashmir. Unaandika kwanza mle Kashmir. Hatukiandika vibaya, uzuri wa Google inakurekebisha. Inasema raga Hindi. Rakandi ni huyu hapa. Kuna huyu Mhindi anaitwa nani yule anavaa kiasili mpaka leo na havai viatu. Anaitwa nani? Wewe kumfahamu yule Mhindi au hujawahi kumsikia? Yeye ni mwanasheria. Tena ametusaidia sana Afrika. Kama hajafa mwaka jana bado anaishi. Anaitwa nani? Anaitwa ni mzee.
Angalia
Mzee nikumbushe yule Mhindi anaitwa nani yule?
taje tu majina angalia.
Hapana, yani mwanajadi kweli kweli. Yani ni mwanasheria. Anaitwa nani yule Mhindi? Anaitwa nani huyu Mhindi? Tamkumbuka tu kwa sababu Mungu hajawahi kuniaibisha. Huyu Mhindi yeye anavaa kijadi. Ana walinzi. Wao havai kijadi lakini ila yeye havai viatu. Hii suruali hangaiki nayo hii. Na alivyovaa amevaa kihindi kabisa, wale wahindi wa asili. Anaitwa nani huyu Mhindi? Kwa nini mseme huyo Mhindi? Huyo Mhindi ni moja kati ya watu ambao wameleta chachu duniani. Yaani hata kina Mwalimu Nyerere walisaidiwa na huyo kisheria. Amekaa South Africa na ifika hatua walitaka kumuua. Yeye hata kwenye ndege anapanda zake peku hivi. Mahatma Gandhi. Google muangalie kabisa, mlete na picha. Mahatma Gandhi. Mgugo muangalie wakati naendelea kuzungumza. Ndio mtajua Google ina maana gani. Hamjawahi hata kusikia hilo jina. Mahatma Gandhi.
Ndio Mahatma Gandhi Nehru,
Basi atakuwa ndo ubini kama ni huo, mimi ninafahamu tu panapoanzia Mahatma Gandhi.
sababu ndio mwasisi wa taifa la India.
Ndio maana nawaeleza huyo baba ni kiboko. Ameacha vizazi na uzao. Yaani hata mwaka wa juzi 2020 ndio taarifa zake zilikuja kuja. Si ilikuwa ni makumbukizi ya kifo chake? Si ndo alikuwa anakufa? Mahatma Gandhi. Nani amempata? Mkiona alipovaa suti mniambie. Mahatma Gandhi kwanza havai viatu. Anavaa kijadi. Na wakati mwingine huwa anawaeleza, jamani, mnapojaribu kuvaa hata vinguo vya kijadi vina faida. Vinakuweka karibu na wazee. Unajua kuna baadhi ya watu wanajiuliza, sasa hizi nguo tunazovaa zilitoka wapi? Hii mivao mara mwanaume kabisa anamwekea eti kamguu upitishe humu na kingine upitishe humu, hivi ilitoka wapi? Au ndio hatua za hao viumbe walituletea tuvae hivyo? Mama, najua ni kwa nini umemwangalia mwenzako. Anasema eti najidai kasuruali kangu.
Kwa nini ilitokea hiyo hatua? Jibu linakuja hivi: kuvaa nguo sio dhambi. Kuvaa kanzu sio ya Kiislamu. Bibi na babu zetu wameanza kuvaa nguo zilizo katika mfumo kanzu walipoanza kugundua nguo wakizitengeneza kutokana na miti. Huko mimi nilikotokea walikuwa wakizitengeneza hizi nguo mithili ya kanzu kwa kutumia mti wa murumba. Na kwao huyu ndiko wanakozitengeneza kabisa. Yaani Kigoma nzima tukitaka kwenda kununua hizo nguo mpaka leo wanatengeneza kwa huyu hapa. Kwa atakayetaka hiyo nguo aseme aletewe. Zipo. Ziko kama kanzu hivi hivi, ila sema zinakuwa na kananika hivi. Yaani inakuwa imekaa hivi yani, alafu kote ni kanzu. Lakini leo mpaka kaptura wanashona. Mpaka shati kabisa, mfumo wa shati wanashona. Lakini je, kuvaa nguo ni dhambi? Hakuna dhambi katika nguo. Lakini wakati mwingine unapotengeneza mazingira ya kujitambulisha wewe ni nani, ni faida zaidi. Kwa sababu kuna baadhi ya watu, mfano hasa sisi katika matembezi yetu, tunapokuwa tunatembea, kuna watu kabisa ukimuona unajua huyu hata kama ana dini lakini anaweza kaelewa haraka kuliko mwingine.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.